Ndugu vijana wenzangu, poleni sana kwa msiba mkubwa uliotukuta. Kwa niaba ya taasisi inayoongoza, naomba kuungana na vijana wote nchini kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu Agnes kwa kuondokewa na kijana mwenzetu ambaye alikuwa bado ni tumaini na tarajio la familia. Lakini pia naomba kupitia jukwaa hili nitoe salamu za mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo amewasili mjini Dodoma, lakini ameomba niwasilishe kwenu salamu za pole kwa kuondokewa na kijana mwenzetu. Mheshimiwa mwenyekiti anafahamu nchi hii sisi vijana ndio warithi wa taifa hili. Sisi ndio tunaobeba dira ya kulifikisha taifa tunakodhani linafaa kufika. Anasikitishwa sana kuona katika jeshi kubwa kama hili la vijana tunapungukiwa na vijana wenzetu wanaondoka na kupunguza idadi ya askari ambao wataifikisha Tanzania kule ambako tumekusudia kufika. Naomba mpokee salamu za mwenyekiti wetu. Lakini pia nitumie fursa hii kusema kwa niaba ya vijana wote nchini, kila kijana popote alipo anayo thamani sawa na kijana mwingine, bila kujali wadhifa wake, cheo chake, fani yake. Hivyo anapoondoka yoyote katika sisi, tumepungukiwa nguvu ambayo ingeweza kutuvusha kufikia kule ambako vijana wengi mngependa tufike. Lakini naomba pia niwakumbusheni, maisha yetu vijana ni sawa na mshumaa. Tunauwasha kwa umakini mkubwa sana, tunaulinda kwa umakini mkubwa sana, na tunauweka sehemu ambapo utaangaza pote. Na hivyo ndivyo yalikuwa maisha ya ndugu yetu Agnes. Amezaliwa kwa umakini mkubwa, maana yake mama aliitunza mimba, lakini akalelewa kwa umakini mkubwa, akapewa elimu, akapewa umakini mkubwa, akafikia alipofika, lakini bado alijiweka sehemu ambayo iliangaza na akawa mtu maarufu ndani na nje ya nchi yetu. Tizama leo umaarufu wetu, vyeo vyetu, madaraka yetu, uzuri wetu, mwisho wake ni pale alipolala Agnes. Ujumbe wetu sisi vijana kwenu, mbali ya yote tunayoyafanya, tuyafanye tukijua hakuna ajuaye siku wala saa. Tuwe na akiba ya mwisho wetu. Hakuna ajuaye ni wapi, kwa namna gani ataondoka, lakini ni wapi na mikononi mwa nani ataondoka, ni wapi na kwa staili gani ataondoka. Kila kijana akawe daraja la mafanikio ya kijana mwingine, kila kijana akawe faraja wa huzuni ya vijana wengine, na kila kijana akawe ni mwelekeo bora wa maisha ya vijana wengine. Ndugu zangu, nawapeni pole tena, na naomba Mungu awasafirishe salama ndugu zetu na ampumzishe ndugu yetu Agnes. Lakini wasisitizeni, mauti ni sawa na mlango, na kila nafsi itapita katika mlango huo. Kwa hiyo tujitahidi, tujiandae. Death has no appointment. Asanteni sana.